Nyinyi wenzangu wa jumuiya ya UWT, ngazi yenu ya kwanza ni matawi, niwahamasishe na kuwataka muende mkaweke msukumo kwenye vikao vya ngazi hiyo. Vikao hivyo ndivyo vinavyowakutanisha ninyi na wanachama moja kwa moja. Tujiepushe kwenye vikao vinavyotukutanisha viongozi kwa viongozi. Kwa mfano, kikao kikikaa kwenye level ya wilaya, wataokuja ni viongozi wa level ya kata na wilaya. Message yetu itakuwa haiwafikii wale tunao wakusudia. Ni lazima tushuke chini, tukutane na wanachama wa matawi. Kule ndiko kwenye uhai wa kweli wa chama chetu. Ukikutana nao 20, umekutana na wanachama moja kwa moja 20. Lakini ukikaa kwenye level ya mkoa, ya wilaya au mkoa ukafanya kikao, hutakutana nao wa kutosha. Na hilo linasababisha kuwepo na ucheleweshaji wa kujenga makutano kati ya wanachama na viongozi wao. Wabunge wa UWT wakae waandike taarifa kwenye maeneo yao, kwenye kila wilaya anakotoka au mkoa anakotoka, taarifa ya 4% namna walivyozisimamia, tija kwa eneo lile la wanawake, lakini na namna walivyowasilisha kwenye vikao vyao ngazi ya wilaya na mikoa, ili kuleta muunganiko na usimamizi wa karibu wa fedha hizi. Waheshimiwa wabunge wala hawana haja ya kuteseka kila siku kuumia mifuko. Hela hizi zipo, mkizisimamia kwa karibu, muunganiko huo utakuondosha kwenye kubeba mzigo wako mwenyewe, badala yake utakujengea mazingira ya msukumo wa kufanya nini? Kuwafikishia mitaji kwa njia nyingine. Mnabeba mzigo kwa sababu hamtengenezi msukumo. Sasa hivi ukienda kwenye wilaya nyingine zenye matatizo, kwa mfano Arusha, kila siku utasikia Kilombero nataka, Kilombero nataka. Pale hamna wakina mama. Jiji halina hela, linakosa milioni 50 ya kuwakopesha kikundi cha akina mama maisha yao yanyoke. Nani amesimamia? Vivyo hivyo Ilala, Ubungo, Kinondoni, Kigamboni na maeneo ya majiji kama jiji la Mwanza, jiji la Tanga, jiji la Mbeya, jiji la Dodoma na maeneo mengine yenye mapato makubwa kama hayo.